Wenyeji wa kombe la dunia yaani Marekani USA wanatarajia kukutana na Bosnia leo usiku saa 9 usiku ya kuamkia tarehe 2. Nafikiri wenyeji watakuwa na furaha kubwa sana kukutana na timu ambayo yenye uwezo wa kawaida sana yaani Bosnia. Tukiangalia katika hatua ya makundi USA alijipatia pointi 6 na magoli 8, naye Bosnia alijipatia pointi 4 na magoli 5. Kwa hiyo unaweza kuangalia utofauti wa pointi walizonazo hawa wawili USA pamoja na Bosnia. Na timu walizocheza kwenye hatua ya makundi, USA alikutana na Paraguay na kushinda magoli 4-1. Pia USA alikutana na Australia akashinda magoli 2-0. USA alikutana na Uturuki na akapigwa magoli 3-2. Kwa hiyo USA Marekani akajipatia pointi 6 na magoli 8. Naye Bosnia alikutana na Canada wakatoka draw draw, yaani 1-1. Bosnia alikutana na Uswizi yaani Switzerland na akapigwa magoli 4-1. Bosnia alichukulia ushindi magoli 3-1 kwa Qatar na akawa na pointi 3 ni sawa na pointi 4 na magoli 5. Kwa hiyo ukiangalia uwezo wa USA ni mkubwa ukilinganisha na Bosnia. Kwa hiyo nikwambie tu USA atachukulia ushindi kwa ulaini kabisa dhidi yake na Bosnia. Ni mimi mchambuzi wako Teacher Kaligo Dotto Njige. Pia nikukumbushe tu Ubelgiji atakuwa na Senegali na nani atashinda kati ya hizi mechi? Senegali ana uwezo mkubwa sana, ana uwezekano wa kupata ushindi wa kuingia hatua ya 16 dhidi yake na Ubelgiji, ila Ubelgiji atashinda kwa mbinde sana kwa Senegali. Pia mechi nyingine leo kutakuwa na Uingereza yaani England pamoja na Congo. Nani atashinda kati ya hii mechi? Mechi hii ni ngumu sana, ila mwenye uwezo wa kushinda atakuwa ni England kwa sababu ana pointi nyingi ukilinganisha na Congo. Jana nilitabiri mechi kati ya Mexico na Ecuador na nikasema Mexico atakuwa na uwezekano wa kushinda kwenye mechi, na ni kweli imekuwa hivyo hivyo, ameshinda kweli. Pia jana nilitabiri Ufaransa na Sweden, nikasema Ufaransa atajipatia ushindi kwa ulaini kabisa kati ya magoli 3 hadi 4 na akashinda magoli 3. Pia nilitabiri mechi ya Ivory Coast na Norway, nani atashinda, nikasema mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana, yaani haitabiriki, lakini Norway alichukulia ushindi alijipatia ushindi na akashinda kwenda hatua ya 16. Kwa hiyo Ivory Coast anajiandaa kurudi nyumbani pamoja na Sweden naye anajiandaa kurudi nyumbani bila kumsahau Ecuador naye anajiandaa kwenda nyumbani. Kesho tunaona kwamba hawa Ubelgiji na Senegal nani atarudi nyumbani, ila nafikiri Ubelgiji atarudi nyumbani. Pia England, kati ya England na Congo mmoja anaweza karudi nyumbani, lakini kuna uwezekano wa Congo kurudi nyumbani, lakini akishinda Congo, lakini atashinda kwa mbinde sana, ila England anaweza kushinda. Asante kwa kunisikiliza.